Kwa ujumla maandalizi ya uwanja yanakwenda vizuri. Tunaandaa uwanja kwa sababu tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutakuwa na pambano la ufunguzi wa michuano ya AFL, Africa Football League, ambayo inafanyika hapa Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na yako mambo ambayo tunahitaji kuyakamilisha katika uwanja huu kwa maana ya ukarabati wa uwanja. Sasa kwa mahitaji ya kufanyika kwa ufunguzi wa michuano hii, kazi ya matengenezo imefika asilimia 70, na leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro ametembelea kukagua na amefurahi kwamba maandalizi yanakwenda vizuri maeneo yote. Mkandarasi anaendelea kukamilisha maeneo mbalimbali ambayo ni hitajio la msingi la kufanyika kwa mechi hii ya ufunguzi. Lakini pamoja na hayo yote, kazi kubwa ambayo inafanyika, wengi mtakuwa mnakumbuka, moja ya changamoto kubwa zilizopelekea hadi tukaanza kwenye heka heka kubwa za kukarabati uwanja huu ni changamoto ya taa. Hivi ninavyozungumza mkandarasi ndio ameanza kufunga taa, ndani ya siku hizi mbili kazi hii itakuwa imekamilika. Kwa hivyo kwa upande wa taa tutakuwa tuna shida na maeneo mengine yote yanaendelea kukamilishwa. Matarajio yetu ni kwamba tutakamilisha ndani ya muda, na wakaguzi kutoka CAF wanakuja kati ya tarehe 4 tarehe 5 watakuwa hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo kabla ya kwenda kwenye siku yenyewe ya mechi ambayo ni tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Kwa ujumla mambo yanakwenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amefurahi kuona kazi inakwenda vizuri na ametoa maelekezo tuhakikishe tunakamilisha mapema zaidi ya muda ule ambao tulikuwa tumepanga, na kazi hii inakwenda vizuri. Sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumepiga kambi hapa, maafisa wako hapa wanahakikisha kila kazi inakwenda vile inavyotakiwa. Mkandarasi akisema kwamba kesho nitafikia asilimia hii, basi kuna afisa wa wizara yuko hapa kuhakikisha kazi imefika kwenye asilimia hiyo. Nje ya hapo tunahakikisha kwamba hakuna ambacho kitakwama.